Kuongea kuhusu it is written. Geukia neighbor mwambie it is written. Mwambie na Kikwenyu imeandikwa. Mwambie na Kikwenyu imeandikwa. Shetani ashindwe, sikuongee na wewe. Geukia mwenzako mwambie na kilugha ya Kikwenyu imeandikwa. Mwambie imeandikwa. Bwana asifiwe. Nasema tukianza na wewe leo, tafadhali usikose Injili. Na nitaomba pastor, kwa sababu najua sitaimaliza. Nitaomba. Ukiniingisha hapa ndani tu kila kitu iwachwe. Unaweza tukisharudi mnaweza endelea kuimba, mnaweza endelea kuosha. Lakini ningelipenda kumwaga kenye nimebeba. So tukishaingia tu ndani tu mara moja, please naomba nipewe time mzuri nimalize hii. Bwana asifiwe sana, ili niwawachie. Alafu mtaendelea mpostpone kuimba. Ndio kama zao mpostpone kuimba. Mwambie mwenzako imeandikwa. Na nataka tuongee na wewe katika jina la Yesu. Mwambie, je, wajua imeandikwa? Mwambie, je, wajua imeandikwa? Mwambie, na unajua vile imeandikwa? Mwambie, je, wajua imeandikwa? Na je, wajua vile imeandikwa? Mambo mangapi? Mambo mangapi? Unapaswa kujua imefanywa nini? Na pia unapaswa kujua vile. Unapaswa kujua vile. Kuna nguvu katika kujua vile imeandikwa. Nasema kuna nguvu katika kujua vile imeandikwa, na pia kuna nguvu kujua imeandikwa. Na ni vibaya sana kwa Mkristo kuishi na hajui imeandikwa na hajui vile imeandikwa. Ni vibaya kwa wewe kuendelea na hii maisha ya wokovu na haujui imeandikwa na tena haujui vile imeandikwa. Kuimba sio kujua vile imeandikwa. Kuokoka sio kujua vile imeandikwa. Tuko na watu katika nyumba ya Bwana wanajua mengi lakini hawajui kama imeandikwa. Wanajua mengi lakini hawajui vile imeandikwa. Kwa nini uko katika Ukristo na haujui vile imeandikwa? Ni vizuri mahala popote uko ujue vile imeandikwa kuhusu mahali hapo. Na kuanzia leo singelipenda uendelee na Ukristo na haujui imeandikwa na haujui vile imeandikwa, kwa sababu kwa jina la Yesu kuokoka kwako hakumtishi shetani. Shetani haogopi watu wameokoka. Kama ulifikiria kuokoka kwako kunamfanya shetani aogope, shetani haogopi watu wameokoka. Shetani haogopi watu wanaimba mpaka malaika wanashuka. Shetani haogopi. Shetani haogopi watu wanahubiri. Shetani haogopi. Kama kuna watu shetani anaogopa dunia hii ni watu ambao wanajua vile imeandikwa. Unaweza kuwa mwimbaji lakini wateswa na shetani, anakutesa vibaya tena sana. Hatujaona wahubiri masikini? Haujaona wahubiri masikini mwenye hata akisimama kukuhubiria unakataa injili yake kwa sababu anamwambia niokoke nikae kama vile unakaa, afadhali niwache. Haujaona Wakristo wenye wanateseka vibaya sana, maana kutokujua kwako vile imeandikwa ni kumpatia shetani nafasi mzuri kubwa sana ya kucheza na wewe kalongo, ya kucheza na wewe kama draft. Anakusukuma vile anataka. Akitaka ukuwe mgonjwa anakusukuma kwa magonjwa, akitaka ulie anakurudisha. Kiukame zako mwambie kuanzia leo shetani hata nipeleka vile anataka. Wewe ongea na mtu mwambie kuanzia leo shetani hata nipeleka vile anataka. Bwana asifiwe.
Fanyia vile anataka. Kumepatia shetani nafasi kubwa ya kucheza na wewe vile anataka. Na nyakati za mwisho, kama kuna wapendwa watakaosimama, ni Wakristo ambao wanajua vile imeandikwa. Kama kuna wamama watakayosimama nyakati za mwisho, ni wamama ambao wanajua vile imeandikwa, wazee wanaojua vile imeandikwa, vijana wanaojua vile imeandikwa, niko na uhakika watasimama. Wewe kujua vile imeandikwa ni nguvu kwa maisha yako. Nimechoka na Wakristo walio na Ukristo wa kibaba, Ukristo wa kinyonga. Leo ako, kesho hayuko. Leo ako, kesho hayuko. Leo ako, kesho hayuko. Ni kwa sababu hujui vile imeandikwa wewe.
Amen.
Nimechoka na Wakristo ambao akikwazwa anakwazika. Kukwazwa ni lazima, lakini kukwazika sio lazima. Wewe unaona kuendelea kuhubiri, unafikiria ni rahisi? Unafikiria ni rahisi? Na ndio maana hatutoe ushuhuda kusema Bwana asifiwe, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa tangia utotoni mpaka sasa, na tangu niokoke sijaona kitu ya kunifanya kurudi nyuma. Hololo mayo. Hey, geuka mwenzako mwambie ni nyingi. Geuka mwenzako mwambie pastor, cha kukufanya uachane na huduma hii ipo. Cha kunifanya niwachane hii baba ni mingi hawa. Lakini kwa sababu najua vile imeandikwa ndio bado niko. Si yuko hapa kwa sababu hakuna vitu vya kuniondoa. Niko hapa kwa sababu najua vile imeandikwa. Haleluya! Haleluya! Kama ni kwa kuimba utakwazwa, utakwazwa na utakwazwa. Na usikae pale kwa sababu ukwazwi. Wekwa pale kwa sababu unajua vile imeandikwa. Vya kuturudisha nyuma ni vingi, vya kutufanya tuachane ni vingi, lakini kwa sababu tunajua vile imeandikwa, hiyo peke yake ndio inatuweka hapa. Kama ni kukwazwa, tunakwazwa mchana na usiku. Kama ni kufanya vitu, tunafanya mengi, vinatokezea tofauti. Kama ni kuwekelewa, tumewekelewa. Kama ni kuitwa majina, tumeitwa majina. Lakini kile kinafanya bado tuko hapa ni kwa sababu ninajua vile imeandikwa. Ni kwa sababu ninajua imeandikwa, atakayevumilia mpaka mwisho ataokolewa, ataokolewa. Hatuvumilii mazuri, tunavumilia mabaya. Hatuvumilii mazuri, tunavumilia kwa kilio, tunavumilia kwa kudharauliwa. Atakayevumilia, tokea neighbor mwambie imeandikwa, mwambie imeandikwa, atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa.
Amen.
Toka mwenzako tena mwambie imeandikwa. Je, wajua imeandikwa? Na wajua vile imeandikwa? Mimi kuna utoto nataka tutoe kuanzia leo.
Amen.
Kuna upuzi, kuna ujinga nataka tutoe kuanzia leo.
Amen.
Nataka ukuwe stable kwa sababu ya kenye unajua, si kwa sababu ya kenye unaambiwa.
Amen. Oh yes.
Unajua shida yako, ndio kwa sababu mwambie shida yako ni hii. Masikio yako inajua sana vile watu wanasema. Hapo tu ndio shida yako. Ndio kama zako mwambie ni hiyo tu. Ndio kama zako mwambie ni hiyo peke yake tu. Wewe ni mzuri. Ndio kama zako mwambie wewe ni mzuri. Aki wewe ni mzuri. Shida. Shida masikio yako inaokota yote. Shida ni kwamba wajua vile watu wanasema, lakini haujui vile Biblia inasema. That's the only problem uko nayo.
Nakataa hiyo shida kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo shida katika jina la Yesu. Yaani mimi ndio najua vile watu wanasema, lakini sijui vile imeandikwa. Nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo nabadilisha. Sema kuanzia leo nabadilisha. Sitajua vile watu wanasema na sitaki kujua vile watu wanasema, lakini kuanzia leo nitahakikisha ninajua vile imeandikwa. Maana unaumizwa na vile watu wanasema. Kama unaumizwa na vile watu wanasema, unapaswa kutibiwa na vile imeandikwa.
Haleluya.
Sasa hivi inakuambia ya kwamba hautakuwa unasoma Biblia kanisani na unaisoma saa zile nimesema fungua ndio unafungua. Hiyo utakuwa unasoma nyumbani, utakuwa unasoma kazini, utakuwa unasoma popote, maana unataka kujua. Maana unataka kujua vile imeandikwa.
Amen.
Yohana 8:31, tuanze hapo. Maandiko inasema hivi: Yesu akawaambia Wayahudi waliofanya nini? Waliomwamini. John chapter 8 verses 31. Akawaongelesha Wayahudi ambao wamemwamini. Hawa ni watu ambao wameamini. Kwa hivyo aliongelesha believers. Kwa hivyo hii ni injili ya watu wameokoka. Hii ni injili ya ndani. Unajua ni vizuri kujua wakati Yesu alikuwa anaongea akiwa nje na wakati alikuwa anaongea akiwa ndani. Kulingana na vile alikuwa anafunza, itakwambia alikuwa anafunza nje, itakwambia alikuwa anafunza ndani. Sasa John chapter 8 verses number 31, hiyo ni ndani ya kanisani. Hii ni injili, hii ni ujumbe kwa wale ambao wamemwamini peke yake. Sio kwa wale ambao hawajamwamini, ni kwa wale ambao wamemwamini. Akawaambia, ninyi wa mama, ninyi wazee, ninyi vijana ambao mmeniamini, namba 1, mkikaa katika neno langu, mkilishika neno langu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kumwamini Yesu. Jambo la pili ni kukaa katika neno la Mungu, ni kukaa katika mafundisho. Hapa ndio tunapoteza watu. Wanaokoka, next wanataka anointing. Watu wanaokoka, next wanataka kuimba, next nataka kuwa nabii, next nataka kuwa mhubiri. Mpaka watu wanaenda kufunga kulazimisha Mungu awafanye pastor. Watu wanaenda kufunga kwa sababu umeona mwimbaji ameimba, amejulikana sana. Baba nifanye mwimbaji, baba nifanye mwimbaji. Wewe potelea mbali. Ukishaokoka ukimaliza, namba 2, kaa chini. Tukomeza kwambie kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini kabisa.
Hii mambo ya kuokoka na kukimbisha kimbisha mguu tuache.
Amen.
Maana ndio inatuletea shida baadaye. Maana unaweza jua imba, unaweza jua upili, lakini uwe kuna elimu hauna. Utakuwa mhubiri msumbufu.
Amen. Kweli.
Akasema mkikaa katika neno langu, ama mkilishika neno langu, ama mkikaa katika mafundisho yangu. Namba 3, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Namba 1 ni kuamini, namba 2 ni kukaa kwa mafundisho, namba 3 you become a disciple. Sio watu wote ni wafuasi wa Yesu, uongo. Mfuasi ni mwanafunzi. So sio watu wote wameokoka ni wafuasi wa Yesu. You become a disciple kwa kukaa kwa mafundisho ya Yesu. You become a disciple. Na kama kuna title nzuri ya kukuita ni disciple.
Oh yes.
Kama kuna title nzuri unapaswa kuringa nayo ya kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Akasema mtakuwa wanafunzi wangu na tena mtaifahamu. So ni nani wanafahamu kweli?
Mimi.
Sio watu wameokoka, ni watu ambao wamekaa chini ya mafundisho. Kwa maana kuokoka sio kujua ukweli. Kuokoka Sio kujua ukweli, usituambie vile umeokoka sasa umejua, haujui. Mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu.
Wangu.
Alafu wanafunzi ninyi ndio mtaifahamu.
Kweli.
Ni nani wataifahamu kweli? Wanafunzi, sio walioamini. Kwa sababu kuna uwezekano umeamini lakini umekataa kukaa kwa mafundisho.
Amen.
Huwezi ambiwa wewe ndio unataka kusema. Kwa sababu kama wewe ndio unaenda ambia Mungu akufanye pastor, si hata mimi utaniambia nikufanye vile unataka kwa kanisa. Pastor nifanye, baba, bishop, nifanye kiongozi kwa kanisa. Sitaki mavitu kanisani.
Hapo sasa.
Ni nani wataifahamu kweli? Ni wanafunzi.
Amen.
Soma Biblia yako vizuri. Ni wanafunzi ndio wataifahamu kweli. Wale ambao wamekubali kukaa katika mafundisho ya Yesu, sio wale wameokoka.
Amen.
Wale ambao wamekubali kukaa katika mafundisho ya Yesu, akasema mtaifahamu kweli, alafu kweli nayo ndio itawafanya nini? So kumaanisha kwamba kuokoka sio kujua ukweli, kuokoka sio kuwekwa huru.
Taweka.
Amen. Imagine.
Watakaowekwa huru ni wale ambao wameifahamu kweli.
Amen.
Watakaowekwa huru, qualification ya kuwekwa huru ni kujua ukweli. Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli. So Yesu ambaye umempokea, ukimpokea umjui, ukikaa kuwa mwanafunzi wake, hapo ndio unamjua kweli. Kweli ni Yesu.
Amen.
Tunamjua Yesu kwa kufundishwa.
Amen.
Kuokoka ni kupokea, na ukiokoka unaweza pokea chochote, na pia unaweza pokea usichokijua. Kwa harusi ulipewa zawadi, zikiletwa pale mbele ulikuwa unajua ni nini kwa ndani?
Hapana.
Hapana.
Kwa nini hukukataa?
Juu nimeletewa.
Ungeenda kwa nyumba jioni, hadi mlifungulia, hadi mlifungulia
Hapana.
ndio mnaenda sasa fungua, si mshapokea?
Eh.
Eh.
Nikikwambia ni nini iko kwa box haujui. Sasa baada ya kupokea ndio sasa tunaenda kwa nyumba. Sasa tunataka kujua ni nini, tunataka kujua ukweli ni nini iko.
Ndani.
So tulimpokea Yesu tusiye mjua. Tunakuja kanisani, tunakaa kwa mafundisho. Sasa ndio tunafundishwa tufanye nini sasa tumjue. Mara moja pap, ukimjua unawekwa huru, ukimjua unawekwa huru, ukimjua unawekwa huru, ukimjua unawekwa huru. Kwa nini tunakuja kila Jumapili? Kwa nini tunakuja hizi revival? Tunakuja kuendelea kumjua, maana bado hatujamaliza kumjua. The more unamjua, the more unawekwa huru. The more unamjua, the more unawekwa huru. The more unamjua, unawekwa huru. Na ukimjua Yesu umejua vile imeandikwa. Ukimjua Yesu umejua vile imeandikwa. Ukimjua Yesu umejua neno. Na ndio nimekuja kukukumbusha na kukueleza, je, wajua vile imeandikwa?
Amen.
Hosea 4:4-6 inasema nini? Watu ni nani huyu anaongea? Ni nani anaongea katika kitabu cha Hosea? Ni Shetani?
Hapana.
Ni nani?
Mungu mwenyewe.
Mungu. Mungu anasimama anasema aje? Wapendwa, watu
Wangu. Wangu.
wa Mungu ni akina nani? Watu ambao wanamwamini. Anasema watu wangu wanafanywa nini?
Wanaangamia.
Halo? Halo?
Halo.
Watu wangu wanafanya nini?
Wanaangamia
Yaani watu wangu ndio wanaangamia, watu wangu ndio wanaangamizwa. Anarudi anasema, mnajua ni kwa nini inasababisha waangamizwe?
kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa nini?
Maarifa.
Na kama mmekosa maarifa, inamaanisha watu wasiokuwa na maarifa ni watu ambao hawajui vile imeandikwa. Yaani kwa kifupi, wanaangamizwa kwa sababu hawajui.
Watu wameokoka alafu wametosheka. Baada ya kuokoka, fanya bidii ujue vile imeandikwa. Mnyime shetani nafasi ya kukufanya, ya kukuangamiza na kukutesa vile anataka. Mpendwa, hata tuombe usiangamizwe, wapendwa, haitafanya kazi. Kuangamizwa hakutolewi na maombi. Tokea mwenzako mwambie kuangamizwa hakutolewi na maombi. Maana kuangamizwa kumeletwa na kutokujua.
Amen.
Na kama kumeletwa na kutokujua, kutaondolewa na kujua.
Amen.
Sema no. Sema knowledge. Knowing is powerful. Kuna mapepo ingine tunayafukuza kwa kujua. Kujua kwangu kumetosha kumuondoa. Hata niombe atatoka. So watu wanaangamia, wamefunga, wameomba, na hii haitolewi na kufunga na kuomba, hii haitolewi na kuokolewa mkono, hii haitolewi na nini, inatolewa na kukaa chini uanze kufunzwa na kuanza kusoma Biblia yako. The more unaanza kudiscover the word of God, ndio uangamivu unaanza kuacha. Ndio kama za kumwambia level yako ya kuangamizwa imefika wapi? Mwambie unaangamizwa level gani, kiasi gani? Maana unaangamizwa kulingana na vile unajua. Kama unajua sana, uangamivu wako unapungua. Hujui sana, mpendo, unagongwa. Matthew chapter 16. Matthew chapter 16. Nafikiri ukisoma verse from 16 na kuendelea, 13 na kuendelea popote. Yesu akawauliza wanafunzi wake, akawauliza aje, akawaambia aje, na je, watu hunena kuwa mimi ni nani?
Na
Ni nini Yesu anatafutilia? Je, unajua ni nini Yesu anatafuta?
kujua
Na sasa tena anatafutilia hao watu wa church wanajua vile watu wanasema ama wanajua vile wanapaswa kujua. Tumesema watu wengi wamejawa na kujua vile watu wanasema, lakini hawajui vile ime. So hata Yesu ameamua kupima watu wajue kama mnajua vile watu wanasema ama mnajua vile imeandikwa. Akamwambia kwamba na je, watu hunena ya kuwa mimi ni nani?
nani
Mikono ngapi iliyoko juu? Sema kanisa zima. Ndio kabisa mwambie kanisa zima. Mimi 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 mpaka mkiwa ndio mkono kusema Yesu mimi hapa. Yesu mimi hapa. Yesu mimi hapa. Yesu mimi hapa. Unaweza fikiria ni chakula ilikuwa inapeana. Unajua saa chakula ndio watu wanaweka mkono. Mimi hapa, mimi hapa. Mimi hapa. Yesu akasema wanasemaje? Wanasema wewe ni nabii Paulo. Wewe unasemaje? Wakasema wewe ni Elijah. Wakasema wewe ni mmoja wa manabii. Walijibu kama zako mwambie walikuwa wamejaa na vile watu wanasema.
Walikuwa wamejaa na vile watu
Walikuwa wamejawa na nini? Na vile watu wanasema. Na hii ndio shida tunataka kumaliza kanisani. Kujawa sana na vile watu wanasema. Ukombolewe kutokana na hiyo katika jina la Yesu Kristo. Kanisa likikombolewa kutokana na kujua vile ulimwengu inasema, kanisa limepona, kanisa limepona. Na nimekuja, nimetumwa hapa ya kwamba tuanze na wewe, tuanzie hapa katika jina la Yesu. Hiyo inamaanisha ya kwamba usichoke kwenda mikutano, maana unaenda kufanya nini? Unaenda kujua ile imeandikwa. Unaenda kupunguza kuangamizwa na shetani.
Amen.
Akapima chachi mzima, akapata chachi mzima inajua vile watu wana.
haijui.
Unajua tuko na watu hapa church hamjui pastor yenu, lakini kuna kimulevi kimutu kile church, kimutu kia kule, kikikutana na wewe kikwambia pastor yako ni kichwa mbaya, unakubaliana naye. Yaani watu ambao si wa hii church ndio wanajua pastor, na wakikwambia vile watakwambia, wewe unachukua hiyo. Na wewe dude ndofu duniani lidude linakaa kwa miaka yote halijui pasta yake, sio unafaa kugongwa wewe.
Sasa wewe tukufanyaje? Wewe ni wa kuombea wale wa kukulwa makofi. Wewe ni wa kuchukua nyaunyo kutoa kukwambia unafanya nini hapa? Maana inaniumizaka wakati watu wasiokuwa wa hiyo kanisa wanaongea vibaya juu ya hiyo pastor, alafu watu wako kwa hiyo kanisa wanaanza kutoka. Pumbavu ni nani?
Mimi.
That's why nilikuja na ujumbe mwingine nasema, are you a foolish believer? We have so many foolish, sema foolish believers. Kiswahili ndio inasema vizuri, wapumbavu, sema wapumbavu.
Pumbavu.
Lakini wameokoka. Lakini nini?
Wapumbavu.
Wapumbavu. Mpumbavu ndiye atapatana na kimoto kule, akipendi pasta yako, kianze kuambia pasta yako huu, pasta yako A, pasta yako E, na unakubali. Anaenda kanisa hiyo kufanya nini? Wewe ndio mpumbavu. Mpumbavu ambaye ameokoka. Muumini mpumbavu. Vile wanasema nje unakubaliana. Na wewe ndio uko na huyo pasta hapa. Sijui kama kuna watu wanasikia vile nasema kweli. Sijui kama mnanielewa vile nasema.
Nakusikia.
Kashika shirika moja akamuuliza, kwa nini uje kanisani? Ambia pastor nilivunjwa moyo. Nini nilikuvunja moyo? Mshirika nimekaa naye kanisani. Akamwambia pastor, nilipatana na dada mwingine. Vile aliniambia pastor. Kaona wacha nipumzike kwanza. Alikwambia nini? Aliniambia oh, akaniambia hii, akaniambia hii kukuhusu. Oh, kama upumzike kwa nyumba. Ni vile sikukuwa na neema. Nikamwambia brother, dada, rudi kwa nyumba upumzike milele na milele mpaka Yesu arudi. Sababu sasa wewe ndio niko na wewe yako, wewe ndio unanijua. Kwa nini unaambiwa kunihusu na ule mwenye hakujaki hapa? Hebu geukia mwenzako mwambie, je, ni mwana? Alafu tukisema wewe ni mpumbavu, muumini mpumbavu, unasema tunakutusi. Hii si matusi, matendo yako.
Pili.
Geukia mwenzako mwambie upumbavu sio matusi. Mwambie vile utabehave ndio itatuambia wewe ni mpumbavu.
Vile utabehave ndio itatuambia wewe ni mpumbavu.
Ukikaa chini na watu waje muongee pastor, hiyo sio upumbavu. Wewe si mpumbavu. Pumbavu kubwa. Wewe na wao nani anafaa kuambia kuhusu pastor yako? Wewe ndio sawa unaambia sasa hivi umenipatia ni fashion yenu, acha nikwambie. Mimi nashiriki huko. Mimi nimekaa huko. Na hata sasa nimetoka church. Wacha nikuambie kuhusu pastor yako. Kanisa liko ndani lakini limejawa na nje. That's the biggest problem tuko nayo. Kanisa liko ndani lakini limejawa na vitu vya nje. Wakamwambia Yesu, wanasema, wanasema, wanasema. Akasema, oh basi, hiyo kipimo nimepima nimejua. Akaenda swali la pili, sema swali la pili.
Swali la
Akauliza, na je, nyinyi mnasemanga anga aje? Kwa sababu ninaona mnajua vile watu wanasema.
wanasema
Wanasema.
Yaani nyinyi mko Ruaka lakini mnajua vile watu wa Kayole wanasema kuhusu hii kanisa. Yaani nyinyi mnajua vile watu wa Kibera wanafanya wanasema juu ya nini?
Ya kanisa.
Sasa tukuje kwa wewe mwenye uko wapi?
Hapa.
Tuko zangu vitu wachana watu wa Kibera.
Tuachane na Wakibira.
Sasa tukuje hapa.
Kuja kwa ground.
Akauliza na nyinyi. Akauliza na nyinyi mnasemaje? Geukia mwenzako mwambie kulikuwa na kimya kwa ibada.
kuwa na kimya kwa ibada.
Kumaanisha watu wamekaa na Yesu lakini hawafanyi nini?
Hawamjui.
Hawamjui. Sijui kama unaona hiyo masikitiko makubwa sana ambayo tuko nayo church. Ya kwamba tuko kanisani lakini hatumjui.
Kweli.
Ya kwamba tuko kanisani na hatujui vile imeandikwa. Lakini pepe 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 za huko nje zote wewe unazijua zote. Wachezaji wote wa Manchester unawajua majina. 12 ama ni 20 na ngapi?
22.
Na nikikwambia unitajie tu Biblia John yote kama wachezaji ni ngapi? 22. Nitajie vitabu 22, hauwezi ng'oa. Wapumbavu nyinyi. Harambee Star imeanza kushaini juzi. Ni nani hujui kwa Harambee Star? Imeanza juzi tu. Juzi tu, ni nani hujui? Hiyo Biblia umekaa nayo miaka mingapi?
Sasa hivi naweza simamisha hapo mnipatie memory verse tano tano. Si wote mtafeli hapo.
Tajaribu.
Utastahimili kweli? Utastahimili kweli? Haya, hata nisiseme unipee tano. Kulingana na ile miaka umeokoka unipee mwaka moja memory verse. Kama umeokoka miaka 10, kwa mwaka moja huo umeshika memory verse ngapi? Kamoja. Geuka mwenzako mwambie, utafeli ama utapita?
Toka hapo sasa.
Alafu niambie, hii ni nini? Si ni kujoke unaleta, si ni mchezo.
Nachosha mtumishi.
Nauliza, si ni mchezo? Nauliza kanisa, si ni mchezo tuko naye?
Ni mchezo.
Kuchokesha mchungaji.
Si ni mchezo. Hawezi kusema memory verse ngapi? Tano. Nikuulize, the smallest chapter in the Bible ni gani? Haujui. Verse kidogo kwa Biblia? Haujui. Verse kubwa, chapter kubwa, sijui. Hizo vitu zingine unajua watu wanakaa Europe na hujui. Biblia iko nao kwa mkono hujui. Lakini unajua mtu ako USA. Si ni mjinga sana kubwa. Hawa ndio wanaitwa foolish believers. Hawajui Kenya wako nayo, wanajua Kenya hawana. Wololo mayo. Turudie tena. Unajua kenye hauna na haujui. Hiyo ndio inasababisha mnajua shida zangu lakini haujui shida zako. Hiyo ndio inasababisha shida zangu unazijua mpaka unazijua kunishinda. Yaani kuna watu wananijua kunishinda. Leo kama zangu mwambie kuna watu wananijua kunishinda.
Kuna watu wananijua kunishinda.
Wananijua?
Kunishinda.
Lakini shida kubwa hawajijui. Shida kubwa hawajijui. Pastor, ikifika sasa uniambie mimi nimalize. Mimi naenda hivyo. Sababu nasikia kuongelesha hii watu. Sababu hao wanatosha kubadilisha hapo. Hao wanatosha kubadilisha hapo. Hao wakiamua kubadilika na injili tunahubiri hapo, hao wanatosha kubadilisha. Hao wanatosha kubadilisha. Si lazima tujae na watu wengi ndio kukuwe na revival. Tunajazaga watu wengi na hakuna revival inatendeka. Watu wanatoka vile walikuwa. Revival, it's when there is transformation, there is change. And the few of you are enough to bring change in this church. Yeah. Mimi sijakujia watu wengi. Pastor, mimi sijakujia watu wengi, mimi sina shughuli na watu wengi. Niko na watu wachache ambao mnakuja hapa. Nimekuja tu nilete change kwenu, niwawache na change. Mbaki mkiendelesha change. Ndio kama zako mwambie nimekuja kuchange, alafu niendelee kuchange watu. Yesu akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni?
Nani?
Mnasema mimi ni nani? Mtu mmoja.
Mmoja.
Wangapi walisema? Mmoja. Hebu angalia hiyo percentage ya watu kanisani ambao wanajua vile imeandikwa na watu ambao hawajui vile imeandikwa. Na ndio maana vielele ni wengi kanisani. Ndio maana vielele ni wengi.
Ni wengi.
Wakati tu kunatokea kasheshe kanisani, ni wengi wa kupiga dogo. Wengi wa kupiga dogo. Lakini mambo ya spirituality ikiwa unapata ni wachache. Petero peke yake ndiye akasema, wewe unajua siku hizo ni nani na nani walikuwa wanajua Yesu? Shetani na Petero. Ndio usome Biblia yako. Shetani alikuwa anaita Yesu aje. Ndio usome Biblia. Yeye ndiye alikuwa anamjua ni nani.
Mwana wa Mungu.
Geukia meza kumwambia hata shetani amekushinda. Sasa kama shetani anajua Biblia kukushinda, wololo, wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Sasa kama hata bibi shetani ana quote scriptures anajua, na wewe hujui. Sasa niambie vile utamshinda shetani yake. Hebu tu nisaidie tu niambie vile utamshinda shetani anayejua kukushinda wewe. Shetani alikuwa anamuita mwana wa Mungu, na hiyo ndio jina yake rasmi. Lakini kanisani hawajui ni mwana wa Mungu. So shetani angepata hawa watu kwa barabara, angewahubiria kuhusu mwana wa Mungu. Na wakitoka kwa sema huyu mhubiri amehubiri sana, na ni shetani alikuwa anahubiri.
Na ndio maana Mungu amenituma nikuambie imeandikwa, na unapaswa kujua vile imeandikwa. Hapana furahia vitu mingi unajua yote kwa kanisa. Kitu ya maana sana unafaa kufurahia ni kwamba ninajua vile imeandikwa. Maana hiyo ni kinga yako na hiyo ni silaha yako. The more you discover what is written, you don't remain the same. You grow.
Amen.
Every time unajua, every time unajua, hiyo ndio inaitwa kukua, hiyo ndio inaitwa change. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inua mkono juu, sema Baba, kuanzia leo nimeamua nijue vile imeandikwa. Na utajuaje vile imeandikwa na kwa simu ndio unakaa 4 hours kwa Facebook? Utajuaje? Utajuaje vile imeandikwa na wewe uko tu kwa WhatsApp all the time, WhatsApp, WhatsApp. Utajuaje vile imeandikwa na wewe vitu ambavyo unaangalia hapa na kusikiliza hapa hazikujengi na hazikusaidii kujua, na hii simu inaweza ikakusaidia kumjua Yesu zaidi. Hii simu inaweza ikakusaidia kumjua Yesu zaidi. Maana hii simu ukitoka kwa nyumba ukienda kazini, unaweza ukadownload message na ukaweka unasikiliza na ukaweka tu vitu kwa masikio na ukatoka unaenda kazini na unaenda ukijua, kabla ya kutoka kwa nyumba yako mpaka kwa kazi yako kuna kitu umejua. Kuna kitu umejua. Simuamue kuanza kutumia hizi simu zenu kumjua Yesu zaidi. Shida tukienda kwa simu yako hata hakuna Biblia. Hakuna Biblia, ni ukweli ama ni uongo? Mapicha zingine tukipatana nazo kwa simu yako haki, Mungu akiweza achilia anointing za hii ya password, kama anointing ya password. Nifungue masimu za watu, utashangaa kama ni masimu za watu wameokoka. Maana zile picha umeweka hapo, Mwathani Yesu. Maana zile nyimbo ziko hapo, kwa kama sababu mwambie kwanza kwa nyimbo.
Kwanza kwa
Mwambie kwa nyimbo. Geuka mwenzako mwambie ulitoka kwa shetani, lakini ulitoka na nyimbo zake. Geuka mwenzako mwambie ni ukweli uliko kwa shetani. Au yuko huko, lakini vitu ya huko. Mwambie vitu ya huko uko nazo. Na ndio maana shetani akifuata hakufuati, anafuata vitu zake mahali ziko. Sasa kuja anazipata kwako. Hata mimi sijakufuata, nimefuata vitu vyangu. Angalia wimbo zile zimejaa kwa simu yako. Angalia wimbo zenye unasikiliza. Alafu wewe unataka kumjua Yesu, utamjua Yesu lini bwana? Tumekuja kusema hapa tuacheni mchezo.
Ndio.
Nimekuja kusema hapa tuacheni mchezo. Kuwe serious. Tumia simu yako vizuri. Geuka mwenzako mwambie tumia simu yako vizuri. So ukitoka hapa leo as a sign ya kuchange, enda udelete vitu zenye hazifai kuwa kwa simu yako. Enda delete zote. Especially secular music, enda uzitoe. Zote toa. Jaza gospel hapo. Jaza worship. Na hapana jaza hizi magospel za ujinga ujinga. Zimeimbwa na watu wenye wajui Biblia. Wachana na hizo. Chukua gospel za kiroho, nyimbo za kiroho zenye ukisikiliza unasikia roho yako inaguswa. Unasikia roho yako inapewa mwelekeo. Lakini sema hivyo, nitajitia kitanzi, nitajitia kitanzi. Sasa unasikiliza gospel gani inakwambia utajiua, utajiua, bali unasema there is hope. Tukipitia mabaya hatutajitia kitanzi. Tukipitia mabaya tunasema there is hope.
Amen.
Hizo zitakubadilisha wapi? Hizo zitakusaidia wapi? Mwende mfanye msako ya hizi masimu zenu. Mwende mfanye msako ya hizi masimu zenu. Mtoe kila kitu ambaye haifai kuwa kwa simu yako. Wachana kubebana na vitu ya shetani. Wachana kufuatana na vitu ya shetani, na uniambie kama hakutakuwa na change kwa maisha yako. Some Matthew chapter 4 verses number 1 Alafu tutaendelea kesho. Wangapi wanasema tuendelee kesho? Wangapi wanasema tuendelee kesho? Wangapi wanasema kesho nitafika mapema? Wangapi wanaona wanafaa kufika mapema kesho? Matthew chapter what? Chapter number 4 verses number 1. Alafu tutaichukulia hapo kesho, tuiendeleshe kutoka hapo. Mathayo 4 tuanzie pale 1. Biblia inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili afanye nini? Alipelekwa afanywe nini? Ajaribiwe. So kujaribiwa ni sehemu ya maisha yetu ya kiroho. Maisha ya Ukristo kuna kujaribiwa. Kuna nini? Kuna kujaribiwa, kwa sababu mjaribu atakukujia. Ajaribiwe na nani? Na Ibilisi. Kisha akafunga siku ngapi? 40 mchana na usiku. Ukifunga siku nyingi nini inafanyika? Unahisi njaa. Ukifunga siku nyingi mwili inafanya nini? Inahisi njaa. Alafu Biblia inaendelea kusema ya kwamba mwisho akahisi njaa. Alafu wakati wa njaa ndio nini ilifanyika? Mstari wa 3, mjaribu akamjia akamwambia. Geukia mwenzako mwambie shetani anajua wakati wa kuwataka. Geukia mwenzako mwambie shetani anajua wakati wa kuwataka. Ahithofeli alikuwa ni mshauri mkuu wa Daudi. Akaambiwa tuambie vile utafanya nani? Daudi. Akaambia Absalom, nitamwendea Daudi wakati amechoka, wakati yeye ni dhaifu, ndio nitamwataka. Unahitaji kukuwa very careful wakati wa machozi, maana hiyo ndio wakati mzuri wa kufanya nini? Wa kuwataka. Unahitaji kukuwa careful wakati hauna, maana hiyo ni wakati mzuri wa kuataka. Unahitaji kukuwa careful wakati unapitia barabara mbaya. Be very careful, maana huo ndio wakati wa kuataka. Shetani anajua wakati wa kushambulia. So shetani akangojea afunge siku ya kwanza mpaka 40 amalize. Na akajua hii jamaa sasa ako njaa. So kenye kilimleta shetani nafasi ya kutumia kumjaribu ni njaa. Ndio maana kuja siku zingine lazima alitafuta wakati wa kukosa kitu fulani. Kila mara kwa maisha yako, wakati umekosa kitu fulani, kuwa mwangalifu sana. Wakati umekosa amani, wakati umekosa pesa, wakati umekosa kenye unataka, kuwa mwangalifu sana, maana hapo ndio mademoni hukuja, maana lazima hapo ndio utashambuliwa. Akangojea mpaka siku 40 amefunga pa, na usiulize wanajuaje nani aliambia shetani amemaliza kufunga. Kuna mahali Yesu aliongea na shetani akasema ninaenda kufunga. Kuna mahali Yesu alipiga sauti akasema naenda kufast. Lakini alifanya nini shetani? Usiseme ni wanajuaga aje, zinajua. Mapepo zinajua wakati wa kukujia. Si ukiangaliwa hivi na katika ulimwengu wa roho unaonekana huyu ako na shida, sasa hiyo ndio tutavamiwa. Wakati wa hasira kuwa mwangalifu, hapo ndio utavamiwa. Umenisikiliza? Wakati unachokozwa na mtu, wakati mmekosana na mtu, hapo ndio kuwe area yako isimame vizuri, maana hapo ndio utachokorwa. Hapo ndio mjaribu ataingia. Maandiko yanasema kisha mjaribu akamjia, akamwambia, akafanya nini? Akamwambia. Namba 2, je, unajua wakati ni shetani anakuongelesha? Unajua wakati ni shetani anakuongelesha? Wewe unangojea shetani ongee? Mimi ni shetani. Hiyo ni ya acting, hiyo ni Sunday school. Peleka Sunday school huko. Mimi ni shetani. Nimekuja kukujaribu, mupige ngumi, anakuchokoza. Unangojea shetani aongee hivyo, wachana, hiyo ni acting. Hiyo ni acting, usikuje nayo hapa. Hiyo tuliwacha Sunday school. Shetani akamwambia Yesu, na tafadhali, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu. Alimwongelesha mzuri tu na sauti mzuri, sema sauti mzuri ya mtu ameokoka na amejazwa na Roho. Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu. Number 3, do you know your identity in the kingdom? Maana alimwambia ikiwa ndiwe. So alikuwa anajaribu kama anajua identity yake. So unajijua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu?
Unajijua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, badilisha mawe iwe mkate. Hapo ndio tunapata ujumbe wetu. Yesu akamwambia imeandikwa, kumaanisha ya kwamba kujua vile imeandikwa ni silaha ya kumpiga nao shetani akikuja. Kuna prank moja inafanyagwa hapa Nairobi, alafu nimalize. Saa zingine unaombaga na kuoga. Saa zingine ikiwa unaombaga unakuaga muoga wewe. Uoga unakuaga nayo. Kuna prank ya watu wanajifanya wao ni devil worshippers, eh? Alafu kuna mameno ameingisha hivi na hivi, alafu anavaa mask. Alafu anatembea. Na wanatembeaga Sunday. Wanatembeaga maana kuna Wakristo kweli. Napatana na jamaa kimebebana Biblia. Anamwambia habari yako, Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi naitwa Nyambura na wewe? Mimi naitwa Kamau. Sasa nimetumwa tukunywe damu yako. Anatoroka, ishindwe, ishindwe pepo, ishindwe, ishindwe na unatoroka. Ishindwe na unatoroka. Na mwenye unamwambia ishindwe ndiye anakufuata. Mwenye unasema ishindwe ndiye unatoroka. Ungapi maana ya prank? Mwenye anakemewa ndiye hakimbii, ndiye anamfuata. Mwenye anakemea ndiye anatoroka. Saa zingine mnaombaga maombi mkiwa waoga. Kwa sababu saa zingine hauhitaji kuomba, saa zingine unahitaji kusimama useme imeandikwa. Saa zingine simama useme ime.
Andikwa.
Simama juu kwa Mungu yako. Pokea utukufu na sifa zote Bwana, pokea, pokea utukufu na sifa zote Bwana, pokea, pokea, pokea Baba utukufu na sifa zote Bwana pokea, nasema pokea, pokea, pokea utukufu na sifa zote Bwana pokea. Asante Yesu wa baraka. Inua mikono yako mwambie Bwana asante kwa neno lako. Ora baba shanda babo zika talababo. Asante kwa neno lako Bwana. Asante kwa neno lako Mungu wa baraka. Utukuzwe na uinuliwe Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, tuseme amina. Situmpatie Bwana Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen, amen. Mtazamaji wangu, tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe. Asante kwa kuchagua kututazama tena jioni ya leo katika jina la Yesu. Nichukue nafasi kukukaribisha mpaka Jumapili, tutakuwa tukiendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Natumai ya kwamba umebarikiwa katika jina la Yesu. Tuko hapa Ruaka, Kiambu County. Tafadhali umekuwa ukinifuatilia kwa Facebook ama popote, tafadhali nimefika hapa, sina kukaribisha tukaweze kubarikiwa pamoja. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa sana katika.